Bana, unakoona vitendea kazi katika mechi ya watani wa jadi, basi ujue shughuli ipo, kazi ipo, munde munde endeleo. Kwanza mtu akijichola hivi mara kwanza, kwanza anakuwa na mapenzi na timu yake. Mbili, anakuwa anajiamini labda na kikosi chake. Wewe kujichola kote, umetoka nyumbani, sababu hizo nilizozitaja ni sababu ipi mojawapo ambayo unajiamini na kikosi chako?
Kujichora hivi ni kwa sababu naipenda Yanga. Na kwanza sio Yanga tu, tumeshakuja kugundua wakati mwingine. Kumbe tatizo la leo sisi Yanga ni wastaarabu, ila tatizo la leo kumbe ni Mayele. Kwa hiyo Mayele lazima atie kamba. Kwa hiyo nimejichora Mayele hapa, ina maana na uhakika.
Ndio. Kwa maana leo kuna mechi mbili, sababu mojawapo iliyokufanya ni kuja kuangalia Mayele versus Simba. Unaweza kusema
Nimesafiri kutoka Geita kuja kuangalia Yanga jinsi anavyomtafuna Msimba.
Geita.
Ina maana hii manati inamuinda Onyango arudi msituni.
Hii manati arudi msituni.
Inamlinda Onyango na mwenzie ndugu yake.
Hivi vitu vya jadi watu wanajiuliza kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani itafanya kazi hiyo?
Maana ndugu, katika Ramadhani hivi vitu lazima vifanye kazi. Unajua kila vitu huwa vinategemeana. Hivi ni vitu vya urithi.
Ndio.
Nimerithishwa na babu yangu mwana Yanga. Kwa hiyo mimi ikabidi niendelee kuipenda Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo leo hapa uhakika wa ushindi tu. Mtu anachezea boko tatu.
Kazi ya hivi vitu babu alikuwa anavitumiaje, au na wewe umekuja navyo kutoka navyo Geita?
Hii hapa mimi nimetembea kutoka Geita, mimi nimesafiri kwa kutumia hivi mpaka nimefika hapa kwa Mkapa.
Yaani umetoka na Geita umekujaje kujaje?
Ndio usafiri wangu.
Unanichanganya. Hebu waeleweshe watu.
Ndio usafiri wangu niliokuja nao kutoka Geita.
Umekaa wapi?
Mbwai mbwai, ama na ndugu, nataka kujua siri za kamati. Hizo nazijua mimi, ukitaka nitafute. Au ukitaka vipi gusa hapa. Ukishika ile pira hapa hivi, maana ndugu unajikuta kwa Geita.
Kwa Geita tu Dar es Salaam kwa Mkapa.
Geita tu Dar es Salaam kwa Mkapa kuja kuangalia. Ukumbuka hapo mimi naitwa Chinga wa Dunia. Nimekuja kununua Simba mbovu washabiki chakavu. Kwa hiyo wenyewe waje tu.
Umekuja?
Kununua Simba mbovu washabiki chakavu. Yaani wenyewe waje tu, mimi nanunua Chinga wa Dunia.
Simba wana timu mbovu na mashabiki chakavu.
Na washabiki chakavu, yani wenyewe waje tu.
Una maana gani? Mbona unanichanganya?
Na wanunua, sio na maana gani na wanunua. Na pesa ya GSM. Mikoba yani imesha neti hapo. Kwa hiyo washabiki chakavu mimi nachukua nanunua Jangwani.
Unakosema una timu mbovu, mashabiki hapo wanaokutizama, uelezee kidogo.
Simba mbovu. Simba mbovu washabiki chakavu. Kwa hiyo Yanga japo kumenoga. Yanga kumenoga.
Ndio. Bila shaka kutoka Geita bwana, utakuwa ulitoka na matokeo ngapi?
Ndugu yangu. Maana ndugu, kesi ya mbakaji ni kuchelewesha mahakama tu, kuisumbua mahakama. Hukumu iko pale pale. Kwa hiyo ni hukumu tu. Bao tatu hizo tunarudi zetu Geita.
Ndio.
Mechi inakuwa imeshaisha.
Mayele anatetema, maana watu wana mashabiki wa Yanga mna hamu ya kumuona Mayele akitetema.
Mayele kwa leo Mayele lazima ateteme.
Simba wanasema wamemwekea Inonga atetemi.
Leo tutazindua staili mpya ya kushangilia juu ya Mayele. Anaweka nyavuni, kuna tetema upya. Staili mpya ya Mayele ya kutetema tena leo.
Kwa hiyo Mayele leo unatupenyezea.
Kwa hiyo yani wana Yanga wasubirie hilo juu ya Mayele. Unaona staili mpya ya kutetema ya ushangiliaji, kazi iendelee.
Shukrani sana.
Haina kababa na ndugu.
Tutakutafuta baadaye muda wa kurudi Geita.
Kazi njema. Kazi njema.
Inaweza ikagoma hii.
Maana ndugu usafiri upo, hamna kwenye kuhamisha. Yani kwenye kuhamisha hapa hayupo. Mimi lazima nifike Geita.
Kwa hiyo hamna matrafiki.
Maana ndugu yeye na trafiki. Trafiki aga wapo, ya sisi kwa sisi, tunafahamiana. Kwa hiyo matrafiki aga wapo sisi kwa sisi.
Mnafahamiana.
Kwa hiyo inakuwa imeisha hiyo mwana ndugu, au vipi?
Kila la heri.
Nakutakia Ramadhani njema.
Haya.
Tumalizie mfungo huu.